Harmonize amekuja kumjibu Jagwa kwa kile kitu ambacho alikianzisha wiki iliyopita kumzungumzia kwamba Harmonize hana fedha za kumfikia yeye Jagwa kwa anavyoona yeye na mtazamo wake. Of course alizungumzia vitu vingi sana kwenye mahojiano ambayo alikuwa anayafanya baada ya kutoa ngoma yake, of course ya aliyofanya na Lava Lava, akifanya kama media tour hivi. Kwenye interview ambazo alikuwa anazifanya, kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia kuhusiana na wasanii wa hapa Afrika, wasanii wa Bongo pia, na kumtaja Harmonize kwamba hana hela kumfikia yeye Jagwa. Of course alizungumza vitu vingi sana. Sasa kuna interview ambayo ameifanya siku ya jana, of course kwenye kituo cha redio ambacho kinapatikana pale Kenya cha Kiss, ambapo aliweza kuzungumza tena na kupigia msumari kile kitu ambacho alikizungumzia wiki iliyopita kuhusiana na Harmonize kwamba hana hela za kumfikia yeye, na alimtaja Akothee pia wiki ambayo iliyopita hiyo hapo. Na wiki hapo kwenye interview ambayo ameifanya amemuongezea Alikiba pia kwamba hana hela ya kumfikia yeye na wasanii wengine ambao amewazungumzia. Nataka umsikie tu hapa kwenye interview ambayo ameifanya kwenye redio ya Kiss pale Kenya. Then nataka nikupe story ambayo Harmonize amekuja kuiongelea kuhusiana na Jagwa, amekuja kumjibu na kumpigilia msumari kitu ambacho amekiongelea siku ya leo.
Harmonize na kina hata naweza ongezea Chameleone hapo, hata Alikiba. Naweza ongezea hapo, sio ati ni beef na si kujigamba, kwa sababu I think kwa industry kama sisi young people, ile kitu tunahitaji ni kuinspire wale wanaanza.
Yeah. Yeah.
So I feel bad when I hear guys saying that music haina pesa. And I know whatever everything I have mimi ni kwa sababu niliingia kwa muziki kama biashara nikainvest. Kwa hivyo niko na every right ya kuambia, kwa sababu najua hajanishinda. Si ati nilikuwa na beef ama na dharau mtu, kwa sababu nawaheshimu. Harmonize amewaka hadi amefika mahali amefika.
Yeah.
Lakini namwambia hajanifikia.
So let me ask you.
Yo, sasa huyo ni Jagwa ambaye amekuja kuzungumza hivyo vitu kwenye interview ambayo ameifanya kule Kenya na kituo cha redio cha Kiss. Amezungumza kwamba yeye anachohitaji ni kuweka inspiration kwa vijana wengine ambao wanafanya muziki hapa Afrika na East Africa pia, kwamba muziki unalipa, na kitu ambacho amekizungumza kwamba Harmonize ni mtu ambaye amefanya poa na kuna sehemu ambayo amefika, lakini kifedha amfikii, na amesema kwamba anaweza akampa fedha na akaenda kumpa Alikiba akafanye matumizi mengine, na amemtaja hapo Alikiba, amemention kwamba ni mtu ambaye ana fedha kumfikia yeye. Of course huyo ni Jagwa ambaye amekuja kuongea vitu vingi sana. Sasa Harmonize amekuja kumjibu pia kupitia Insta story yake siku ya leo, and of course amekuja kuandika ujumbe mzito sana, lakini ni ujumbe ambao una funny story ndani yake. Of course hapa nataka nikusomee ujumbe ambao ameandika Harmonize kupitia Insta story yake. Harmonize ameandika kwamba you got no money bro, you are not young bro, 100K USD to get Tembo on the stage. After my African tour, I am sure you can say this again. I love your new song, keep using me as a promo code. Hapa alichokiongea anamaanisha kwamba hauna hizo fedha bro. Mimi sio mdogo. Kumpata Tembo unahitaji kupata hiyo dola 100,000 of course kwenye stage ni kufanya show. Anasema kwamba baada ya tour yake ambayo anaifanya sasa hivi, tour yake ya Afrika, ana hakika ataongea tena iko kitu, na amekuja kumwambia hapa kwamba anaikubali sana nyimbo yake ambayo ameitoa mpya, ngoma ambayo ameitoa na Lava Lava Jagwa, hiyo ngoma ambayo anapita kuifanya, anaifanyia kama interview fulani hivi, media tour kwenye media tofauti tofauti pale Kenya, ngoma ambayo ameitoa na Lava Lava. Of course amesema kwamba anaikubali na aendelee kumtumia yeye kama kuipush hiyo ngoma. Amesema hapo kama promo code, yani kama yeye amtumia Harmonize kama kuipush hiyo ngoma ambayo ameitoa na Lava Lava. So huyo ndo Harmonize ambaye amekuja kujibu hiyo interview na hii post amekuja kuiposti kupitia Insta story yake.
Ongezea Chameleone hapo.
Sasa Jagwa, kuna watu ambao wamekuja kuwazungumzia hapo tena kwamba hawana fedha kumfikia yeye kama Alikiba, amekuja kumuongezea na Chameleone of course. Tunatambua kwamba Chameleone, Alikiba ni watu ambao wako muda mrefu sana kwenye game. Jagwa naye yupo muda mrefu sana kwenye game, japokuwa kuna kipindi alibase sana kwenye siasa, kufanya siasa kwa muda mrefu sana. Though amekuja kumtaja Alikiba tena, amekuja kumtaja Chameleone kwamba ni watu ambao hawamfikii kifedha, yani yeye ana fedha nyingi sana kuwashinda hao wote ambao amekuwa akiwazungumzia of course. So Harmonize amemtolea uvivu siku ya leo na kuja kumjibu kupitia page yake ya Instagram na kumwambia kwamba Yeye ana fedha hizo za kumfikia na endelee kumtumia tu kama promo code ya ngoma yake mpya ambayo ameitoa na Lava Lava, of course ngoma ambayo inafanya vizuri of course right now, inafanya poa sana kwenye digital platform tofauti tofauti. So hiyo ni kama ni beef fulani hivi ambayo iko na funny story ndani yake ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Jagwa. Of course Jagwa alikuwa anazungumza vitu vingi sana toka wiki ambayo imepita kwamba Harmonize hana fedha, hana kipato, vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivizungumza Jagwa kupitia interview tofauti tofauti ambazo amezifanya. Harmonize pia alimjibu, lakini sasa hivi amekuja kupigilia pini tena na kumjibu kutokana na interview ambayo alifanya jana pale Kiss FM kule Kenya. Of course huyo ni Harmonize ambaye amezungumza hivyo. Wewe pia unadhani kwamba Jagwa ana hela hizo nyingi sana kumfikia Harmonize na Harmonize hawezi kumfikia Jagwa kifedha? Unaweza ukaniambia hapo na ukaniandikia kwenye sehemu ya comment hapo ujumbe wako uko vipi. Of course mimi naitwa Boda Panther, unaweza ukaniita Mtanzania. Of course hii ni Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Bali na endelee kumtumia yeye kama kuipush hiyo ngoma, amesema hapo kama promo code, yani kama yeye amtumia Harmonize kama kuipush hiyo ngoma ambayo ameitoa na Lava Lava. So huyo ndo Harmonize ambaye amekuja kujibu hiyo interview na hii post amekuja kuiposti kupitia Insta story yake.
Chameleone hapo.
Sasa Jagwa, kuna watu ambao wamekuja kuwazungumzia hapo tena kwamba hawana fedha kumfikia yeye kama Alikiba, amekuja kumuongezea na Chameleone. Of course tunatambua kwamba Chameleone, Alikiba ni watu ambao wako muda mrefu sana kwenye game. Jagwa naye yupo muda mrefu sana kwenye game, japokuwa kuna kipindi alibase sana kwenye siasa, kufanya siasa kwa muda mrefu sana. Though amekuja kumtaja Alikiba tena, amekuja kumtaja Chameleone kwamba ni watu ambao hawamfikii kifedha, yani yeye ana fedha nyingi sana kuwashinda hao wote ambao amekuwa akiwazungumzia of course. So Harmonize amemtolea uvivu siku ya leo na kuja kumjibu kupitia page yake ya Instagram na kumwambia kwamba yeye ana fedha hizo za kumfikia na endelee kumtumia tu kama promo code ya ngoma yake mpya ambayo ameitoa na Lava Lava, of course ngoma ambayo inafanya vizuri of course right now, inafanya poa sana kwenye digital platform tofauti tofauti. So hiyo ni kama ni beef fulani hivi ambayo iko na funny story ndani yake ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Jagwa. Of course Jagwa alikuwa anazungumza vitu vingi sana toka wiki ambayo imepita kwamba Harmonize hana fedha, hana kipato, vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivizungumza Jagwa kupitia interview tofauti tofauti ambazo amezifanya. Harmonize pia alimjibu, lakini sasa hivi amekuja kupigilia pini tena na kumjibu kutokana na interview ambayo alifanya jana pale Kiss FM kule Kenya. Of course huyo ni Harmonize ambaye amezungumza hivyo. Wewe pia unadhani kwamba Jagwa ana hela hizo nyingi sana kumfikia Harmonize na Harmonize hawezi kumfikia Jagwa kifedha? Unaweza ukaniambia hapo na ukaniandikia kwenye sehemu ya comment hapo ujumbe wako uko vipi. Of course mimi naitwa Boda Panther, unaweza ukaniita Mtanzania. Of course hii ni Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.